Meli. Meli. Subiri basi. Meli. Sasa mbona unakuwa hivyo wewe? Eh? Meli. Eti. Mbona kuwa unafanya mambo ya ajabu tunaanza kukimbizana rafiki yangu? Eh?
Hivi je, wewe unakunisaliti mimi?
Yaani umesikia? Niache kwanza mimi nijielezee.
Ujielezee nini wakati mimi nimeona kwa macho yangu mawili? Ujielezee nini je?
Sawa, ulichokiona ndo mimi nikielezee. Sasa unaanza tu kuchukua maamuzi ghafla ghafla, unamaanisha nini sasa?
Haya, uelezee nini?
Yaani ule pale jinsi ulivyoniona sio kama ulivyofikiria wewe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo tukae hivi tu discuss tunafanyaje?
Mimi sina cha kudiscuss, tuachane.
Meli, Meli, Meli.
Ndiyo tulipofikia tuachane.
Sasa kwa nini tuachane wakati unajua kabisa sisi tuna future?
Kwa sababu wewe malaya.
Yaani haipo hivyo. Yaani ndio maana nakwambiaje Meli, usijaji vitu kwa kuviangalia tu. Niulize mimi nilikumbwa na nini? Nilishikwa na nini? Nini kilinishawishi? Sijui unanielewa vizuri. Niliingiliwa na nini? Vitu vingine vinatokea tu bahati mbaya tu from nowhere. Sasa wewe unakuja unanihukumu mimi. Leo unaniambia tuachane. Kwa nini tuachane sasa? Eh? Kwa nini unifanyie mimi mambo kama haya?
Nini kilichokukumba?
Ne? Ndio maana nasemaje?
Mm.
Mambo yanaweza yakaisha. Yakaisha tukaanza mwanzo. Sawa bwana, kile ulichokiona kiache, yaliyopita si ndwele, tugange.
Yaani nikufumanii, alafu niambia aliyopita si ndio tujenge yajayo. Nani mwenye akili za namna hiyo? Ha?
So kama eti umenifumania eti labda wewe ndio inabidi uchukue maamuzi ya kiivo. Nielewe basi. Inabidi unielewe. Kwani mimi sikupendi? Mimi sikupendi?
Unipendi?
Mimi nakupenda kutoka moyoni. Yaani mimi nakupenda, ndio maana nakwambia vitu vingine vinatokea kama ajali Meli, nielewe please. Believe me, nielewe vitu vingine vinakuwa kama ajali. Yaani mtu unapokuwa unafanya kitu sio kama eti umekusudia. Sometimes ndio maana unakuta mtu anaota, anaamka, anatembea, anaenda mpaka stendi, anarudi, anachukua matunda, anarudi. Sio yeye, alikuwa usingizini. Umeona bwana?
Aha, kwa hiyo ulikuwa unaota eh?
Yaani vitu vinatokea tu, ndio maana nakwambia why you do me that baby?
Hivyo uko serious kweli?
Kwa ulichokiona sio kama nilikuwa serious.
Mhm.
Ila hapa niko serious na wewe. Sijui unanielewa? You are my love. Wewe ndo mke wangu. Umeona bwana? Japokuwa ndo vile tuna mambo mengi inabidi tuyaangalie mbele yetu. Sasa wewe ukisema eti leo sijui unaamua unavyotaka wewe, inakuwa sio, unakuwa
Leo umefanya hivyo nitakusamehe na kesho tena utafanya tena afu unajua mimi nitakusamehe.
mimi nifanye tena mimi?
Mhm. Ndio wewe hapo.
Subutu. Mimi kweli mimi?
Wafu unashindwa?
Na siwezi kabisa jinsi nilivyoishi na wewe kweli mimi nije kufanyia mambo kama haya.
Mbona umenifanyia leo?
Yaani please. Au nikupigie magoti eh? Eti jamani mpenzi wangu eh? Hem, nielewe basi. Nipo chini ya miguu yako.
Hebu nyanyuka huko unanitia nani babani.
Umeona bwana? Wewe punguza jazba. Yaani vitu vingine sio vya kuamua tu haraka haraka. Punguza jazba, tulia, niangalie mimi kwa umakini. Je, huyu mtu anaendana na lile tukio?
Unaendana vizuri. Jinsi ulivyo, maneno yako, kila kitu kinaendana na ile tukio niloliona mimi kwa macho yangu.
Mimi naendana na umalaya.
Mhm. Ndio unaendana na umalaya.
Isiwe hivyo Meli, please.
Jamani, jamani. Kwema?
Yaani
Mbona barabarani tena? Kwema?
wema tu kimtindo black. Mimi nipo na mpenzi wangu hapa, umeona?
Kimtindo yani una
Kuna vitu yeye kaviona ambavyo alivyoviona yeye amejaji tu hapo hapo bila hata kuangalia msimamo wangu ulikuwa nini au ajali tu. Si unajua vitu vinatokea. Eh?
Kaona nini?
Eh?
Nimemfumania huyu
Umemfumania nani?
akiwa na mwanamke mwingine.
Wewe ulitoka wapi mpaka umemfumania ukamwacha mwenyewe?
Nimetoka nyumbani. Nimetoka nyumbani na babani.
Ah, we kumbe ukae naye huyu.
Ni hatuishi pamoja, sema unajua ni mpenzi wangu wa muda mrefu eh.
Kumbe sio mkeo. Sio mkeo. Haujamchumbia?
Yaani ni mpenzi wangu tu, kumchumbia
Umemchumbia? Yaani umemtolea barua.
bado, si ndo tupo kweli.
Hivyo vipo, hivyo vipo. Yaani hivyo vipo, hivyo vitu kama hivyo vipo. Vikwaruzano, changamoto vidogo vidogo, vitu kama hivyo katika mahusiano vipo. Yani sio swala la kusema eti labda mtu mkae mpaniki, ukae uumize kichwa, muombeane misamaha ya ajabu ajabu, hapana. Mtu ambaye unatakiwa umuombe samahani keo, hapo ndo nasema nimeghafirika. Ila hapa uko katika uchunguzi, uko katika upembuzi, upo katika kutafuta jambo sahihi. Wewe unaelekea kuwa mwanandoa.
Unaendaje kuishi kwenye ndoa bila kupata machaguo sahihi?
Ndo anisaliti mimi lakini kaka.
Sijui unanielewa? Hapana, hajakusaliti, ameangalia nini changamoto, nini utofauti. Yaani wewe na yule uliyemkuta una utofauti gani? Sasa wewe ulitakiwa ujifunze. Yaani wewe ulitakiwa umsikilize huyu katika mazungumzo yenu, unatakiwa uulize, kwani mimi nakosea wapi? Au mimi changamoto yangu ipi? Mpaka wamefikia hatua kufanya hivi, ndo atakuelekeza labda hujui kupika, labda we muda mwingi uko serious, ujichekeshi chekeshi, ujiimbishi imbishi, au uko romantic. Kuna muda unatakiwa ujifunze kupitia watu wengine. Kama shule ukiona uelewi, unaenda kumtafuta mwenye akili, unakaa naye anakuelewesha. Sasa wewe ukikaa ukatafikiria labda wewe ndio malaika, wewe unajikuta unapatia. Hapana, wewe ukijua za hivi, kuna wenzio wanajua za hivi.
Hapa unajenga unabomoa.
Yaani hapa sio swala kujenga wala sio swala kubomoa. Swala ni hivi, umemfumania mtu na nani? Je, uliyemfumania naye unajua anafanya kitu gani? Unajua kuna vitu inawezekana wewe ufanye alafu kuna watu wanafanya. Katika maisha yanahitaji mnyumbuliko. Unajua mnyumbuliko? Kama huwezi kunyumbulika kuna watu wananyumbulika. Mimi nikajua labda umeoa.
Aya, ni mpenzi wangu
Kumbe mpenzi tu, mpenzi kawaida tu, anaweza kawa mpenzi mtazamaji, yani mpenzi kawaida tu, kuachana katika mapenzi simple.
wa muda.
Hiyo kawaida hamna. Yaani wa muda ni mama yako peke yake ndio anakujua wewe. Walobakia wote unapita kama mazoezi, kama mazoezi kupata chaguo sahihi. Usikae ukaumia kichwa, unapiga magoti barabarani, unajizalilisha wewe mtoto wa kiume bwana.
Na ni sio kama na makosa kivile.
We makosa una, yani we uko katika utafiti. Si unanielewa?
Ya.
Wewe ni mtoto wa kiume, unaenda kumchagua mwanamke wa maisha yako.
Kabisa.
Huwezi ukakurupuka tu. Na usikurupuke. Fanya machaguo sahihi. Yani kama una mrefu, kuna muda unatafuta testa za wafupi. Kama una mnene, kuna muda unatafuta testa za wembamba. Unatumia akili, sio unakubali kubali tu vitu vya kijingajinga. Dada, ukitaka kuishi na mwanaume sahihi, ukitaka kuishi na mwanaume vizuri, lazima uangalie nini anapenda, nini hapendi, udhaifu wake kitu gani, na kitu gani anakuwa sawa, na vitu gani ukifanya anafanikiwa. Kwa sababu wewe unaweza kuwa unajua sana mapenzi, unaweza ukajua sana kupika, lakini sio mshauri mzuri, hauna bahati. Hivyo vitu vyote wanaume tunaviangalia. Kuna vitu unajua kabisa kuna mwanamke ukiwa naye ana bahati. Nani yuko tayari kumwacha mwanamke kama huyo? Nani? Na kuna mwanamke unajua kabisa kwenye jambo la starehe anakustarehesha kweli kweli. Nani yuko lazima kumwacha kwenye hali kama hiyo? Usione wajinga waliosema tuoe wanne.
Labda na maneno. Sasa umesikia? Mimi ngoja tu nirudi ghetto hivi.
Ukafanya nini?
Wewe uko unaenda wapi? Uko unaenda kwako?
Unarudi geto kufanya nini?
Eh?
Unarudi geto kufanya nini?
Mimi naenda kupumzika. Au?
Unaenda kwa yule mwanamke wako eh?
Mimi naenda kupumzika ghetto kwangu, naenda kwa mwanamke wangu. Akili, tumia akili. Alafu sio unakaa unanifokea tu. Yaani kama eti mimi nimekukosea. Ongea na mimi kistaarabu. Mimi naenda ghetto kupumzika. Kama utakuja haya, kama hutokuja haya, nipigie simu nitapokea, nitumie message nitajibu. Nini?
Unaenda.
Muona sasa vitu vilivyokuwa vinazungumziwa, ubabe, huu ubabe.
Unamzungumzia nini? Unamsikiliza nini?
Mwenzio ananipetipeti kule ujue.
Unamsikiliza nini ule? Anakupetipeti nini?
Mwenzio ananipetipeti, wewe unaniletea mimi ubabe?
Kwani mimi sikupetipeti?
Ndio, umeona wanavyonifinyanga hivi? Kwa nini unifinyange kama hivi? We vipi bwana? Ni petipeti namna hiyo. Alafu sema baby let's go home. Hivyo hivyo. Kwenye kubeba ndo nitashindwa.